Ndugu zangu, leo tuko katika eneo la kiwanda cha simenti cha Twiga wa makuzi ya viwanda Tanzania kutoka mwaka 1967 wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiwanda hiki kimeprovide ajira za kutosha kwa Watanzania wa maeneo haya, lakini pia kimetumika kama sehemu ya kukuza utajiri wa Tanzania kwa ujumla wake. Moja ya product ambayo inazalishwa hapa ni simenti ya Twiga ambayo inazalishwa ikiwa na aina zaidi ya mbili, kwa maana ya extra, plus pamoja na zingine nyingi ambazo zinatumika katika ujenzi. Hakuna ujenzi wowote Tanzania unaweza ukauona mkubwa au mdogo pasipo na nembo ya Twiga Cement. Na kwa mantiki hiyo, mimi pamoja na wenzangu ambao tumeambatana nao, mkuu wa wilaya, mstahiki meya, tumeambatana pia na SACP Mlilo ambaye ni ZPC pamoja na vyombo vya usalama, tumekuja kuangalia malalamiko ambayo yametolewa mara kwa mara na mkurugenzi mtendaji wa kiwanda au management kwa ujumla wake. Mtakumbuka mwaka jana au mwaka juzi, Rais wa Ujerumani alifanya matembezi hapa kuja kuangalia namna ambavyo uwekezaji wenye asili kutoka nchini kwao unavyofanya kazi ndani ya taifa letu. Mambo yaliyolalamikiwa ni kama yafuatayo. Moja, eneo letu hili ni kubwa, lakini limeendelea kuwa dogo baada ya wakazi wachache kuvamia eneo ambalo liko kwenye miliki ya kiwanda cha Twiga Cement. Lakini mbili, wamelalamikia mfumo wa utoaji huduma ya maji, maji salama, ambayo wenzetu wa DAWASA wana wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha maji yanafika katika eneo hili ili kuweza kupunguza baadhi ya malalamiko ndani ya kiwanda na hata nje ya kiwanda kwa wananchi wanaozunguka kiwanda hiki. Lakini tatu, wamepongeza namna ambavyo serikali imeendelea kuwaunga mkono katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama wa eneo hili pamoja na mambo mengineyo ya kisera ambayo yanaendelea kuwasaidia kukuza kiwanda chetu. Ya hayo machache ambayo wameyaeleza, sasa tumeona ni vizuri tukawa na maafikiano na maelekezo yafuatayo. La kwanza, mkuu wa wilaya ataitisha mkutano wiki lijalo au kwa namna atakavyojipanga, na ambao mkutano huo utatukutanisha viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na wananchi wote wanaozunguka maeneo haya ili tuweze kuzungumza upya kuhusu malalamiko yaliyotolewa kwa mwekezaji. Lakini jambo la pili, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam atasaidiana na wanasheria kuweza kuunda timu ndogo itakayoundwa na katibu tawala wa mkoa kuweza kupitia malalamiko haya kwa jumla, lakini na zile hukumu ambazo zimekwishatolewa kimahakama na kunishauri mkuu wa mkoa njia sahihi tunayoweza kupita ili kuweza kupunguza malalamiko kwa mwekezaji. Na jambo la tatu ambalo ni la muhimu, meneja wa DAWASA kufika mara moja katika eneo hili ili kukaa na management ya kiwanda na kuona namna anavyoweza kukuza haraka upatikanaji wa huduma ya maji ndani ya kiwanda. Lakini jambo jingine la muhimu ni kwamba kiwanda hiki chakula chake kikuu ni limestone, na eneo hili lote limetunzwa si kwa sababu ni eneo la starehe, limetunzwa kama eneo maalum linalozalisha malighafi ya kiwanda ambayo ni limestone. Hii limestone ni jambo muhimu sana katika production ya simenti. Moja ya matirio machache sana yanayohitajika katika uzalishaji wa simenti ni clinker, ni posolana, ni limestone, ni mchanga sand na vitu vingine hivyo vingi ambavyo vinahitajika ikiwemo gypsum. Sasa kiwanda hiki tunapata matirio hayo hapa, na kwa mantiki hiyo wananchi waliovamia eneo hili, kwa lugha nyepesi, wameziba mkondo wa oxygen wa upumuaji wa kiwanda kwa ujumla. Nikisema wameziba mkondo wa oxygen, maana yake wameobstruct, wamezuia kiwanda kuto kupata chakula chake, na mwisho wa siku kiwanda kiko hatarini kufungwa au kuendelea, lakini kwa bei ya juu ya simenti ambayo lazima kitakufa kwa sababu hakitaweza kukompiti na viwanda vingine. Kwa hiyo tukiwa frustrate leo katika uwekezaji huu, maana yake wananchi tutakuwa tumeshiriki kuua mapato ya nchi, kuua ajira za watu, kuua utajiri wa taifa, na pengine tutakuwa tumeshiriki kusabotage kwa namna kubwa sana makuzi ya kiuchumi katika nchi. Nafahamu mwaka huu tunaendea kwenye masuala ya uchaguzi 2025. Nitoe rai kwamba tusije tukachanganya hata kidogo uvamizi na masuala ya uchaguzi. Anayetakiwa kwenda kuchagua ni yule mtu msafi ambaye hajavamia chochote, mtu salama na kila kitu. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kuwasikiliza wananchi, lakini zaidi pia kumsikiliza mwekezaji mbele ya wananchi, na kama kuna hukumu zozote za kimahakama tunaiheshimu mahakama, na hukumu hizo zitaoneshwa mbele za watu wote. Na baada ya hapo tutaendelea kuzungumza kwa ku reverse back mazungumzo yaliyokuwepo kutoka mwaka 2016 wakati waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi akiwa amefanya ziara kwenye eneo hili na kutoa baadhi ya maadhimio ambayo yako kwenye miutasari na yatarejelewa. Kwa ndugu zangu, nihitimishe tu kwamba sasa ni muda mwafaka wa kama taifa kutambua tunatoka wapi, tunaelekea wapi, yapi tuyafanye kipaumbele na yapi tuyafanye kisiasa, yapi tuyafanye kuwa ni mambo ya muhimu kwa maisha yetu na yapi tuyafanye si mambo ya muhimu kwa maisha yetu. Naamini tutaungana kwa pamoja ili kuhakikisha tatizo hili linapungua au kuisha kwa mustakabali mpana wa uendelevu wa kiwanda, tuendelee kukiona kutoka sasa hadi baadaye.